Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. Harmonize licha ya matusi yote kutokana na Kajala kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo gari ambayo alimnunulia ya gharama sana Range, inasemekana kwamba Harmonize lile gari lilikuwa bado halija maliza malipo yake. Yaani kinachosemekana kwamba Harmonize lile gari alikuwa bado hajamaliza malipo. Sasa nataka niliweke wazi ni kwamba kwa namna moja ama nyingine Harmonize yeye ile gari ni kama alinunua kwa mkopo, au sio? Kwa mkopo, na inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine gari hili kwa bado hajamaliza malipo yake. Yani alitoa kwa namna moja ama nyingine, inaonekana kabisa kwamba yeye Harmonize gari hili alitoa asilimia 75 ya malipo yote, ambapo hiyo asilimia iliyobakia 25 basi itakuja alikuja kumalizia hivi karibuni. Sasa kupitia Clouds bwana ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari hiyo na watu wengi Ulaya wanavyofanya. Yeye amesema kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye ameweza kulipa juzi milioni 20 kukamilisha hayo malipo ya hilo gari, kwa sababu unajua mambo mengi sana yameweza kutokea, na unaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameonekana kuwa kimya sana, kwa sababu jinsi ambavyo watu wanazidi kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyozungumziwa kuhusiana na gari ile, na mpaka tunaona Kajala akawa anaweka gari hiyo katika live yake ya Instagram, na pia tunaona Harmonize hakuwa na iana akaamua kuendelea kuilipa, lakini alikuwa na uwezo wa Harmonize wa kuiambia benki kwamba bwana, jamani, mimi hapa hii gari sina muda nayo, sina time nayo, kwa hiyo mnaweza mkaenda mkaichukua tu, ikaweza kuwafaidisha benki. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba still bado katika moyo wake mwenyewe Harmonize inaonekana anampenda Kajala, kwa sababu endapo angeweza kufanya hivyo, maanake Kajala angeweza kunyang'anywa lile gari. Au sio? Angeweza kunyang'anywa lile gari kwa sababu hata ile kadi ya benki inaonyesha ni kwamba wamiliki ni wawili. Wamiliki ni huyu mwenye gari Harmonize pamoja na benki. Kwa hiyo once anapomaliza malipo ya mkataba wake yeye pamoja na benki kwa ajili ya kununua ile gari, basi manake ni kwamba lile gari mmiliki anakuwa ni mmoja tu ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo manake juzi alimaliza malipo ya ile gari na akapata hiyo kadi yake. Kwa hiyo manake inamaanisha kwa tafsiri fupi tu ni kwamba Kajala anaendesha gari ya Harmonize, au sio, ikiwa kadi ipo kwa Harmonize. Yaani nisikilize vizuri. Yaani baada ya kumaliza malipo inamaanisha kwamba hauwezi kupewa green card au sio, ya gari, au sio? Maana yake ni blue card, of course, samani, huwezi kupewa blue card ya gari kama bado hujamaliza malipo ya gari. Unaona vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hilo gari linakuwa linaendeshwa na mtu analitumia vizuri, lakini ile blue card ya gari inakuwa kwa muhusika au kwa mmiliki mwenyewe. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi ni kwamba Kajala licha ya kwamba anaendesha ile gari lakini hana blue card. Umeona vizuri, hana blue card kwa sababu wakati analilipa hii, anamalizana na benki na kuweza kupatia hiyo blue card, ilikuwa tayari ashaachana na Kajala. Kwa hiyo akaweza kusema kabisa kwamba mimi hapa licha ya matusi yote niliyotukanwa katika mitandao ya kijamii, lakini still juzi tu hapa nimetoka kulipa milioni 20 kwa ajili ya hilo gari. Kwa hiyo yeye tayari ameweza kusema hivyo kwa sababu kuna gari nyingine anataka kuchukua, ni inaitwa Range Rover Velar, au sio? Range Rover Velar ya Range. Yaani ni Velar ni gari ambayo kiukweli ni ya gharama sana, ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameiagiza nje ya nchi, na gari hiyo tayari iko mbioni kufika hapa Tanzania. Kwa hiyo maanake ni kwamba yeye anavyofanya analipa asilimia 75 ya gari, alafu then mwisho wa mwezi anaangalia kiasi gani ambacho amekubaliana, kwa sababu kila mwezi anakuwa anakata kiasi fulani, alafu baada ya hapo anakuwa amemalizana nao. Kwa hiyo ni gari kali ambayo kuliko gari zote alizonazo Harmonize pale katika Konde Village HQ au headquarter. Kwa hiyo kwa maana hii basi ni kwamba Kajala kwa muda wowote na saa yoyote hana uhuru na lile gari, kwa sababu jinsi ambavyo inaonekana Ni kwamba Harmonize ameamua kuweka wazi, kuweka bayana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafahamu mambo ya magari nadhani watakuwa wananielewa pia kwamba lile gari kwa sababu amemaliza malipo juzi, sidhani kwa ugomvi ambao ulitokea kati ya Harmonize na KAJALA, KAJALA anaweza kupewa blue card. Kwa hiyo anytime, muda wowote na saa yoyote na sehemu yoyote ile, ni kwamba KAJALA lile gari anaweza kalirudisha kwa mwenye nalo, kama pale mwenye nalo akiwa ame demand gari yake, au sio? Kwa sababu hawezi kutumia nguvu nyingi, kwa sababu gari yenyewe ni RANGE. Ehe, kwa hiyo hata akisema kwamba aendeshe na vitu kama hivyo, lakini lile gari ni la kwake Harmonize. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize hataki kabisa masiara kabisa katika hili. Kwa maana yake ni kwamba KAJALA tu akae atulie, na hii inaashiria kabisa kwamba KAJALA lile gari hana umiliki nalo 100%, na ndio maana tunaona huwa haliposti mara kwa mara. Kwa nini haposti mara kwa mara? Haposti kwa sababu hana blue card, na blue card jina la gari linasoma ni Harmonize. Kwa hiyo still bado ni kitu ambacho anatembea nacho, lakini bado hakina umiliki 100%. Na alisema hayo sio kwa ajili tu ya kuweza kumkandamiza KAJALA, hapana, ila tu ameonyesha kwamba bado ana love na pia ana utu, kwa sababu endapo wakiweza kusema kwamba benki basi chukueni lile gari, wanaweza wakalichukua lile gari kwa sababu yeye mwenyewe ameinunua kutoka kwenye mikono ya benki. Kwa hiyo akaona pana isiwe kesi, akaonyesha love. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba yeye anafanya mema kwa KAJALA, lakini KAJALA anafanya tofauti kwake. Maana yake ni kwamba kuna mengi nyuma pazia mpaka Harmonize anafanya hivyo, na tunaona yeye sio mjinga kufanya hivyo kwa sababu anafahamu anachokifanya, au sio? Anafahamu anachokifanya kwa sababu tunaona yeye kwa mujibu wake anasema kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na Paula kabla ya mama yake, na ndio maana Paula alipokuja kugundua kwamba Harmonize na mahusiano na mama yake ni kitu ambacho kilimuumiza sana, kwa sababu hakutegemea kitu kama hicho, na alitegemea yeye ndio angeweza kuwa mpenzi wake. Lakini sasa mwisho wa siku Harmonize alifanya vile kwa sababu KAJALA aliweza kumuumiza roho, na ndio maana akaamua kutoka na Paula, au sio? Na aliamua kufanya vitimbu na vitu kama vile. Wengi walimuona Harmonize pengine amechanganyikiwa, lakini la hasha, hakuchanganyikiwa, bali alifanya vile kwa sababu tunaona mpenzi wake KAJALA alikuwa tayari ameanza kukengeuka. Kwa hiyo ni siri ziliweza kuvuja nyingi sana, na nilikuelekeza katika update nyingi sana zilizopita hapo nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo, tayari ameshalipa milioni 20 ile RANGE. Kwa hiyo RANGE iko katika mikono ya Harmonize, japo KAJALA anaendesha ile gari. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.